Kazi kubwa ambayo umeifanya kwa muda mfupi, lakini kipekee kwa ajili ya kushuka kwa wananchi kwenda kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi, lakini pia na ushirikiano unaotoa kwenye Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, halmashauri kuu ya chama, kamati ya siasa ya chama, viongozi wote wa chama, tunaomba mbuke pale mbele. Tumekupa mgoroli. Unapokwenda field ukisikia baridi jifunike na mgoroli huo. Lakini pia tumekupa asali. Asali ambayo utakapokuwa unaongea sana koo ikichoka utalamba ile asali. Na yule anayetengeneza ile asali tunataka apewe mic hiyo asali kwa dakika moja. Naomba apewe mic aliyetengeneza asali ile, kwa sababu asali hii tumeichagua special, tukaenda kuinunua kwenye kiwanda chetu kwa Kiemi. Tunataka aseme kwa sekunde moja.
CCM oye! Hii asali inaitwa Ifoneo. Ifoneo ni jambo kubwa sana kwenye jamii ya Wanyaturu. Sisi vijana ambao tumeamua
Jana mpo sawa?
kuweka uchumi, tumeamua kuzalisha bidhaa zetu zote ziitwe Ifoneo. Kwa hiyo Ifoneo, asali hii inazalishwa Kisaki, na mimi ni mwanasayansi wa masuala haya ya nyuki na mazao yake yote. Niko Kisaki, ni mkurugenzi mtendaji wa kijiji cha nyuki na ni mfugaji mkubwa namba 3 ulimwenguni. Hapa mbele yenu pia kuna zao ambalo tumeligundua wiki iliyopita linaitwa asali, waini ya asali ambayo inaitwa nkangaa kwa Kinyaturu. Hivi karibuni itawafikia vijijini, na hii inatengenezwa na asali tu. Hii asali, hii waini itawakumbusha watu wa Singida, na hii inasadikika kwamba ndio waini ya muda mrefu ambayo imetumiwa na babu zetu muda mrefu.
Makatibu wa CCM wa wilaya, naombeni msogee hapa.
Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awasaidie.
Naombeni mruke makatibu wa CCM wa wilaya pale mkashuhudie, kwa sababu ninyi mtakwenda kusimamia.